Unaangalia Juu Media.
Wanawake! Wanawake!
Na hicho ni kiashiria ambacho kinakufahamisha wewe mtazamaji wetu wa Juu Media kwamba mwanamke katika siku ya leo sehemu yoyote duniani alipo anapaswa kutembea kifua mbele ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaienzi siku hii ya wanawake duniani ambayo inatujia tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Juu Media popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ni kukaribisha katika kipindi hiki, kipindi maalum ambacho kwa siku ya leo kimelenga kukuletea mada ambayo inaonyesha namna gani wanawake kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania na duniani kwa ujumla wameweza kuungana katika kuhakikisha kwamba wanaazimisha siku hii ya wanawake duniani. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Rehema Ramadhan Saidi, nikusitue sote mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Katika kipindi hiki, katika siku ya leo tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni tunakwenda kuangazia namna ambavyo wanawake kutoka chama pinzani cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema wameweza kushiriki mkutano kuazimisha siku ya wanawake duniani. Lakini katika mkutano huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuhudhuria kama mgeni rasmi. Lakini kwa upande mwingine tutakuwa na sehemu ambayo nitakuletea kuwafahamu wanasayansi wakubwa duniani wa kike ambao wamebobea katika masuala ya kisayansi. Tukianza na upande wa kwanza, ukiachilia mbali changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba wanawake Tanzania kwenye masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia ukatili wa kijinsia na watoto. Lakini leo wanawake sehemu zote duniani wanaungana kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaoneshana mshikamano kwa namna moja au nyingine katika kufanya shughuli zao ambazo zinawaletea maendeleo duniani na katika nchi mbalimbali kwa ujumla. Na leo tumepata kuona kwamba wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameweza kukutana huko mkoani Kilimanjaro, ambapo si wanawake wa chama hicho tu ambao wameweza kuhudhuria, lakini pia ni wanawake wengine kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vyama mbalimbali, kama tulivyoweza kusikia kwamba Rais Samia ni rais ambaye ametoka Chama cha Mapinduzi CCM, lakini ameweza kuhudhuria mkutano huo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaonyeshana mshikamano kwa namna moja au nyingine. Na pia tumeweza kuona namna ambavyo wanawake hao wameweza kumkaribisha Rais Samia kwa shangwe kubwa katika mkutano huo.
Tunakushukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika siku hii maalum sana kwetu wanawake wa Chadema. Mheshimiwa Rais, naomba utambue kwamba hatukukualika hapa kwa bahati mbaya. Ingawa ni maadhimisho ya Baraza la Wanawake wa Chadema, lakini hayalengi wanachadema peke yao. Hili ni jumuiko la wanawake wote na wewe ni mwenzetu. Ndio maana hatujawahi kuwaalika marais wengine wa jinsia ya kiume huko nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana ili uweze kusikiliza changamoto ambazo wanawake wa upinzani wanazipitia, na tunaamini utaweza kwenda kuzitolea ufumbuzi.
Naam, umesikia hapo ambapo mmoja wa wanawake kutoka Baraza la Wanawake wa Chadema ameweza kuonyesha namna ambavyo wameweza kumkaribisha Rais Samia katika kongamano hilo. Na hapo ndipo mwisho wa nafasi yetu ya kwanza katika kipindi hiki. Lakini Tukupeleke katika nafasi ya pili ambapo tunakwenda kukujuza, na nafasi hii imeweza kulenga kwamba uweze kuwafahamu wanawake watano ambao wameweza kubobea katika masuala ya kisayansi. Tunafahamu sayansi imekuwa ni karia ngumu sana, na haswa kwa upande wa wanawake, lakini kutokana na hali hiyo, lakini bado wanawake wameweza kujikita kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanakwenda sambamba na wanaume katika kupambania nafasi yao. Na hapa tunakutana na wanawake watano duniani ambao wao wameweza kubobea katika masuala ya kisayansi. Na kwa ufupi tu katika siku ya leo nitakwenda kukupa historia fupi ya kila mwanamke huyo. Kwanza kabisa mfahamu mhandisi Profesa Jocelyn Bell Burnell ambaye yeye aliweza kuvumbua kifaa kilichofahamika kwa jina la Pulsar kinachotumia mawimbi ya sauti ya redio. Pia amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa muda mrefu kwa wanawake katika masuala ya kisayansi. Mwanamke huyu ameweza kuwa ni kipaumbele katika kuhakikisha kwamba anapambania wanawake kujikita katika masuala ya kisayansi kwa namna moja au nyingine. Hiyo ni historia fupi tu ambayo inamhusu mhandisi Profesa Jocelyn Bell Burnell. Kwa upande mwingine kuna Dr. Nicola Beer, yeye ni kiongozi wa utafiti. Mapenzi yake katika sayansi yalianza akiwa na umri mdogo pale ambapo alipokuwa akimsikiliza mwalimu wake darasani alipokuwa akielezea mawimbi ya sauti kwa kutumia kipande cha karatasi, na hapo ndipo alijikuta akivutiwa sana na kuwa mwanasayansi mkubwa ili kuweza kugundua vitu mbalimbali ukiachilia mbali hayo mawimbi ya sauti. Kwa upande mwingine tunaye Gladys Ngeteki, yeye alisoma shahada ya uhandisi nchini Kenya, ambapo katika shahada hiyo alikuwa ni mwanafunzi wa kike pekee kati ya wanafunzi 80 ambao walokuwa wakichukua shahada hiyo, na alijikuta akijikita sana katika swala hilo ili kuweza kuwahakikishia wanawake wengine na wenyewe wanaweza kuingia katika karia hiyo ya science. Na mwanamke wa nne kwa upande wa sayansi katika siku ya leo ni Dr. Morgana Wheeler, ambaye huyu ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa mpango wa HS Shedi wa Science Fellowship, ambao mpango huo katika shughuli hizo ameweza kuwa ni mtu ambaye anasimamia sako kwa bako katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuwavutia wanawake wengine kuingia katika masuala ya sayansi. Yeye alishawahi kutoa maoni yake kuhusiana na swala hili, nikimnukuu hapa: ni kivipi utatatua changamoto kubwa zinazoikabili dunia? Sayansi ina majibu, lakini kama tu utalinganisha tatizo kwa taswira tofauti. Mwisho wa kunukuu. Watano na wa mwisho katika siku ya leo ni Elina Aino Johanna Posti. Yeye ni binti wa mwalimu wa fizikia na daktari. Elina Aino yeye alikulia nchini Finland ambapo alikuwa katika familia ambayo ilijihusisha sana na mazungumzo ya kisayansi, jambo ambalo lilipelekea mwanamke huyu kuvutiwa sana na kujikita zaidi katika masuala ya kisayansi. Alishawahi kusema kwamba alishawahi kutoa maneno yanayoonyesha kwamba namna gani yeye anaipenda na kuvutiwa sana na karia ya sayansi. Nikimnukuu hapa: kwa upande wangu mimi binafsi navutiwa sana na sayansi kwa sababu ninapenda kuelewa, na huwa kuna mengi wakati wote ya kuelewa na kuna mengi wakati wote ya kujifunza lakini ya kusoma. Mwisho wa kunukuu.
Na hiyo ndio historia fupi ambayo inawaelezea wanawake wakubwa duniani ambao wameweza kubobea katika masuala ya kisayansi. Na katika siku ya leo tuishie hapo, mtazamaji wa Juu Media, tukukaribishe katika vipindi vingine vinavyoendelea ambavyo vitakufanya ufahamu mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na wanawake duniani na yanakuwa ni mambo makubwa ambayo yanaleta maendeleo makubwa sana katika nchi zao na dunia kwa ujumla. Ulikuwa nami Rehema Ramadhan Saidi, nikushukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.